Wiki tatu unakumbana na taarifa za hapa na pale zingine za kushtua, kama juzi kidogo ni taarifa ambayo ilizua taharuki kwenye mitandao ya kijamii, na nadhani hata wana Simba na wale ambao wanaitakia kheri Simba walijiuliza ni wapi imetokea vipi. Imekuathiri kwa chochote?
Iliniathiri kwa sababu kuna watu walishtuka. Watu wengi.
Kwamba anaondoka sijui namna gani, ameshindwa kuelewana pengine na CEO, yani vilikuwa kama ni vitu fulani hivi ambavyo vya kutengenezwa.
Yes, ni bahati nzuri kwangu mimi ni jambo la kawaida kwa sababu ukiwa mwanahabari, miongoni mwa tatizo kubwa sana ambalo liko sekta ya habari sasa hivi ni jambo tunaita fake news.
Ndio.
Fake news ni tatizo ambalo mpaka kwenye vyuo vikuu sasa hivi linafundishwa kwamba jamani, utajuaje kwamba ni fake news au kila kitu.
Ndio.
Kwa tatizo kubwa. Kwa hiyo ikitokea kama hiyo, nilikuwa nimejiandaa kwamba kuna mambo kama haya yatatokea. Kwa hiyo limetokea. Bahati nzuri ndio maana ilibidi usiku ule ule nitoe taarifa kwamba taarifa sio ya kweli. Na niwaambie tu wanachama wa Simba kwamba kwenye dunia sasa hivi habari kama hizo zipo, na kwa bahati mbaya Simba imekuwa mhanga mkubwa sana wa haya matukio. Mimi nimeangalia juzi kuna mtu tu kaibuka anasema Simba imecheza sijui na bodaboda Morocco imefungwa goli 9. Sasa yani ndo mtu anaibuka sasa hivi anatua. Kwa hiyo ni lazima tujiandae, ndo dunia ilio siku hizi, kila mtu anashakuwa na simu yake, anakaa anaweka.
Anajiona ni mwanahabari tayari amekamilika.
Hata hiyo juzi mimi habari imetoka, baadaye nauliza jamani, sasa ningepigiwa simu angalau kuulizwa na nini nini, namba yangu hii hapa.
Yes.
Lakini wakati mwingine nategemea na mwandishi kapata source wake alikuwa nani na anamwamini kiasi gani.
So, yes.
Mimi najua mwandishi wa habari kama Yusuf unamwamini Musa kwamba ni mtu credible, akikupa taarifa wakati mwingine labda unafanya hivyo unavyofanya.
Yes.
Kwa hiyo mimi I understand kwamba kuna hayo mazingira, lakini kwa dunia sasa hivi ni lazima klabu, washabiki na wanachama wajiandae kwamba kutakuwa kuna mambo kama, lakini cha msingi kama idara sasa ni kwamba inapotokea fake news ambayo inaathiri afya ya klabu au ile mihemko ya wanachama, ni lazima jibu litolewe, yani habari sahihi itolewe haraka inavyowezekana.
Yes.
Sports Arena.